Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji wetu wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo ni siku nyingine tena tunaungana pamoja nawe ndugu yangu, na ikiwa jambo letu kubwa kabisa ni kunako kufanya harambee kwa wale watu ambao wenye mahitaji ya muhimu wakiwemo yatima, kadhalika na watu ambao wasiojiweza, haswa katika kipengele na engo nzima ya masala mazima ya elimu. Maana yake muda mfupi uliobaki vijana watakwenda kufungua masomo, kwa maana shule zitakuwa zikianza rasmi ikiwa ni tarehe 8. Na ndugu yangu ambaye tufuatilia muda huu, tunaungana nawe moja kwa moja kwa lengo kubwa la kukuhamasisha ili tuweze kuwasaidia hawa watu wasiojiweza, kadhalika na yatima, haswa katika masala mazima ya maandalizi ya masala yao mazima ya mashuleni, ikiwemo vifaa vya shule, kadhalika na ada zao. Tuweze kushirikiana sisi pamoja nawe katika kulifanya hili jambo katika hali iliyokuwa bora. Tukumbuka kama tuko na Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na baada ya hapa tutakwenda kumsalimia na kisha tutakwenda kujua yaliyomo ndani, ikiwa wewe na mimi tutatoka katika kile ambacho tulichopewa na Allah kwa ajili ya yatima, kadhalika na wale ambao wenye mahitaji, namna gani unaweza kupata faida, faida ambazo zitakazoanzia hapa duniani, kadhalika na faida za akhera. Hivyo tumia muda huu ili tuende pamoja sisi pamoja nawe kuipata hizi kheri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na muda huu ni maalumu kabisa kwa ajili ya salamu kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia klipu zetu mbili tatu zilizopita, watu wa kheri wamekikimbilia haraka sana ile kheri, na sasa wale watu ambao tunaowahudumia wenye hali ngumu, lakini kadhalika wale ambao ni mayatima wanapata nusura kupitia ndugu zao sasa biidhnillahi alkarim.
Naam. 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 Allahu akbar Alkarim. Naam, ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu, umemsikia sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yuko na afya iliyokuwa imara kwa lengo la kujuzana kunako kheri hii ambayo iko mbele yetu. Kama ilivyo kawaida, tuna makundi ya watu ambayo tunayasimamia, na haswa ukiona tumechukua jitihada za maksudi kukufuata wewe ndugu yetu ambaye unatusikiliza muda huu, maana yake mzigo umekuwa mkubwa kiasi ambacho namna ya kuweza kufanya tena imeshindikana. Hivyo tunakuomba nawe utuunge mkono, uwafute machozi yatima na hawa watu wenye mahitaji, ili na wao wapate mahitaji muhimu ya kuweza kuingia mashuleni katika nyanja mbalimbali. Kuna watu wanaanza darasa la kwanza, kuna watu wanaingia darasa la saba, kuna watu wanaingia darasa la nne, kuna watu ambao katika jopo ambalo tuko nalo wanaoanza form 1, wengine wanaelekea form 4 na wengine wanaanza wanatarajia kuanza form 6 na vyuo kuendelea katika hali za namna moja ama nyingine. Wote hawa wanatufuata sisi wakiamini sisi tunao watu ambao tunaweza tukawaambia na wao wakafanya. Ndugu yangu na Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, wewe usipoweza kufanya, yupo anayeweza kufanya. Mpe taarifa hii maalumu kabisa kwa lengo la yeye kuweza kushiriki, nawe utakuwa umeshiriki moja kwa moja. Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, katika vipindi vyetu vilivyopita tuliona namna ambavyo mwanadamu anaweza akapata faida za kutoa katika kile alicho nacho, haswa kwa lengo kubwa la kuweza kuwasaidia na kuwashika mkono na kuwafuta machozi yatima na watu wasiojiweza, haswa katika kipande hichi cha elimu.
Yalla yalla. Naam. Sahih. Sahih.
Na tukaona kwamba wapo watu ambao walifanya jitihada za maksudi kubwa kubwa wakitoa baada tu ya kupata zile taarifa hapo waliotoa moja kwa moja. Sasa tunaomba kujua, je, wanadamu ambao wanatoa jitihada za maksudi kwa ajili ya kutoa katika kile walichopewa na Mwenyezi Mungu, namna gani wanaweza kupata faida zikiwemo faida za hapa duniani kadhalika na faida za kesho akhera?
Sahih. Tayib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd.
Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, bila shaka tumekuwa na makundi mengi kabisa ambao wako chini yetu na tukiwahudumia, wakiwemo watoto mayatima, lakini kadhalika na watu wenye hali duni ambao wasiojiweza.
Naam. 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 Naam.
Alhamdulillah, tumekuwa tukiwahudumia katika kila hatua, lakini kadhalika biidhnillah subhanahu wa ta'ala, zimebaki siku chache kabisa, tuna haja ya kuandaa vifaa vyao kwa ajili ya kwenda katika mashule mbalimbali.
Naam.
Wapo ambao wanaingia katika darasa la kwanza, wapo wanaingia darasa la pili, wapo wanakwenda la tatu, lakini wapo wanaingia form 1 na mfano wa hayo, yani kwa nyanja tofauti tofauti na rika tofauti tofauti.
Naam. Tofauti tofauti.
Alhamdulillah, bila shaka al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, kuna ndugu yangu mmoja, yeye yupo katika ardhi ya Uingereza.
Naam. Naam.
Huyu bwana amenishangaza sana sana sana, na wallahi naamini sasa biidhnillah katika viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala kuna watu wanaguswa kweli na haya majambo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Wa ta'ala.
Huyu ndugu yangu yeye baada ya kuwa ameona zile klipu zetu zilizotangulia zikieleza sala la kuwashika mkono watu wenye hali duni, makundi ambayo tunayoyahudumia, yule bwana alinipigia simu akanambia, shekhe, mimi nataka uniambie kuwasimamia watu watatu inaweza kugharimu kiasi gani?
Naam. Naam.
Kwa maana kusimamia hawa watoto mayatima watatu biidhnillah subhanahu wa ta'ala inaweza kugharimu kiasi gani?
Naam.
Nikamwambia inategemea na yule wale ambao nawasimamia wapo katika level gani.
Naam.
Akanambia nataka hao wanaoanza form 1.
Naam.
Nikamwambia insha Allah, subiri dakika kadhaa nitakufanyia mchakato. Basi baada ya dakika 5 au 10 yule bwana akanipigia, nikampa ule utaratibu. Wallahi wakati nazungumza naye kwa njia ya simu, pale pale ananiambia Sheikh, usitoke hapo.
Naam.
Yani cha ajabu yule bwana akafanya muamala pale pale wakati bado mimi naendelea kuzungumza naye.
Naam.
Muamala ukaingia katika simu yangu ambao una uwezo wa kuweza kuwahudumia wale watu watatu na zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
Akasema Sheikh, mimi naamini ikiwa mimi naweza kuyasimamia haya kwa watoto wangu.
Mtoto wangu
Nasema mimi na watoto wanne, lakini watoto wote wanne nimewasimamia mimi katika kuwasomesha, tena katika shule ghali zaidi kuliko hii gharama ambayo umenitajia.
wasomesha. Naam.
Kwa nini nishindwe kuwasimamia hawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala?
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Nikasema subhanallah, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anawaja wenye mioyo ambayo inaguswa moja kwa moja biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na hawarudi nyuma hawa wanaposikia jambo la kheri.
Sahihi.
Msikilize Allah anasema nini katika hali ya namna hii.
Naam.
Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anamwambia Bwana Mtume Muhammadin, anasema wayasalunaka anil yatama qul islahun lahum khairun wa in tukhalituhum fa ikhwanukum wallahu ya'lamu almufsida min almuslihi walau shaa Allahu la'anatakum inna Allaha azizun hakim.
Sallallahu alayhi wasallam. Allahu akbar.
Sikiza maneno haya.
Naam.
Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Bwana Mtume Muhammad, wayasalunaka anil yatama, wanakuuliza watu kuhusiana na mayatima na watu wenye hali duni na wale ambao hawajiwezi.
Sallallahu alayhi wasallam. Mayatima.
Je, hawa tufanye nini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili tuvune mazuri, mema, neema, baraka na mafanikio ya hapa duniani na akhera pia? Tufanye nini katika hali za namna hiyo?
Naam.
Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume Muhammad, anamwambia qul, sema ewe Bwana Mtume Muhammadin, islahun lahum khairun.
Sallallahu alayhi wasallam.
Islahun, angalia maneno haya, likija neno islahun Maana yake kuwafanyia wema katika aina mbalimbali za wema.
Naam. Mbali mbali.
Nyinyi watu wa balagha mnaelewa hii nakira.
Naam.
Ikija katika mfumo wa namna hii, tadullu ala tanwi'i, inajulisha aina mbalimbali za wema wa aina mbalimbali.
Mbali mbali. Allahu akbar.
Ikiwa kama wewe hapo ulipo ndugu yako, wema wako ni kujua watoto wako wanakula mahala pazuri, basi hakikisha wema wako hao watu wasiojiweza na watoto mayatima nao wanakula kilicho kizuri.
Kizuri.
Ikiwa wema wako kwa watoto wako ni kufanya wakasoma katika shule nzuri, basi kadhalika vile vile hakikisha na hao watu wasiojiweza na yatima nao wanasoma shule nzuri.
Nzuri.
Lakini ikiwa wema wako kwa watoto wako ni wao kuvaa mavazi mazuri, basi kadhalika hakikisha hawa watu wasiojiweza pamoja na yatima nao wanavaa mavazi mazuri.
Mazuri. Mazuri.
Hii ndio inaitwa islahun, kwa maana kuwafanyia wema wa namna mbalimbali.
Mbali mbali.
Mwenyezi Mungu anasema lahum khairun, kwao inakuwa ni kheri zaidi. Tena neno khairun nalo limekuwa kama islahun, nalo lina tanwini ambayo tadullu ala tanwi'i, kuna kheri za aina mbalimbali.
Naam. Mbali mbali.
Hivyo ewe ndugu yangu, lau kama unataka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe kheri za aina mbalimbali, jambo la kwanza, huu ni wakati maalum tukusanye kinachohitajika ili haya makundi ambayo tunayahudumia mnamo tarehe 6 tutakuwa na dua kwa ajili yako wewe ambaye umetuunga mkono katika jambo hili.
Mbali.
Lakini kadhalika tarehe 7 na tarehe 8 ndio watu watakuwa wanafungua shule za aina mbalimbali.
Shule.
Ikiwa wewe ndo ambaye umepambana mpaka watoto hawa wamekwenda shule, wallahi kheri hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atarejesha kwako. Allah akasema wa in tukhalituhum fa ikhwanukum, iwapo kama hawamtachanganyika nao basi jueni nao ni ndugu zenu.
Naam.
Vile ambavyo unavyomfanyia ndugu yako, hautaki awe na maisha magumu, hautaki awe na hali mbaya, hautaki awe na hali duni, unapambana kuhakikisha unamsaidia ili apige hatua. Mwenyezi Mungu anasema nao hawa ni hivyo kama jinsi ambavyo mnafanya kwa ndugu zenu katika hali za namna hii.
Ni ndugu.
Haya yalikita katika moyo wa ndugu yetu katika ardhi ya Uingereza, ingawa wapo wengine ambao nao pia wamefanya kwa kadiri Allah alivyowawezesha.
Uingereza. Naam.
Kuna ndugu yangu katika ardhi ya Omani, mjomba huyu, lakini kadhalika kuna ndugu zangu katika ardhi ya Marekani, kina Sheikh Fadhili hawa wamefanya mambo makubwa, Allah awalipe kila la kheri.
Naam. Mjomba. Naam. Ayo.
Lakini biidhnillah subhanahu wa ta'ala, nawe guswa na hili. Tazama, mtu amebeba gharama za wanafunzi watatu ambazo ni kubwa, kazibeba vizuri kabisa, akasema hii nitalipa mimi na kadhalika mahitaji yao yote nitayabeba mimi ndani ya mwaka mzima huu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mimi.
Sio mchezo.
So mchezo Sheikh.
Yani katika hali ya namna hii si utajiri mtu kutoa.
Naam.
Kuna watu naona mabilionea lakini hawana mpango na habari kama hizi.
Na wala hawana mpango.
Lakini kuna watu wana hali za kawaida tu, haya ndiyo yanayowagusa na wao wanakuwa mstari wa mbele biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa nitataka kueleza kidogo faida za wale ambao biidhnillah subhanahu wa ta'ala watakaoungana nasi kuhakikisha haya makundi ambayo tunayoyahudumia yanapata kutokana na jasho lako.
Naam.
Wanaendelea kusoma, watapata viatu vya shule, watapata uniform za shule, madaftari, ada zitalipwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili neema iweze kupatikana biidhnillah. Faida gani ambayo wewe utakwenda kuipata hapa duniani na akhera pia biidhnillah subhanahu wa ta'ala?
Subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu, unaona namna ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyokupa nafasi, lakini sio nafasi tu, anakupa yani ishara ambazo ikiwa we utatoa katika kilicho chako kwa ajili ya kuwasaidia mayatima kadhalika na watu wasiojiweza, Allah amekuandalia kheri mbalimbali. Hizi kheri mbalimbali zipo kheri ambazo bila shaka tutazivuna kuanzia sasa hapa duniani, kadhalika na kheri ambazo tunataraji kwenda kuzipata katika benki ambayo ni ya akhera kwa huruma tukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ewe ndugu yangu ambaye unaipata taarifa hii, wewe namna ambavyo unavyoweza kuilea kwa mapenzi makubwa na kuihudumia kwa ufasaha wa hali ya juu sana familia yako, ndugu yangu, hili pia ni la kwako, lishike kama namna ambavyo unavyoweza kushika familia yako. Hawa yatima, mama yatima hawa, na wao wanatamani kuwa na furaha na hari na mchangaufu ambao familia yako ambao iko nayo hapo nyumbani kwako. Hivyo toa katika kile ulichojaliwa. Ikiwa una kidogo, toa katika sehemu ya kidogo chako, lakini ikiwa unacho kingi, basi fanya kwa wingi wake ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Kumbuka hii kheri ni kheri ambayo ina natija nyingi sana kuanzia sasa na maisha ya baada ya sasa. Hivyo ndugu yangu unayepata taarifa hii, ikiwa wewe hauwezi, basi mwambie ndugu yako anaweza akafanya. Ikiwa atafanya, basi nawe utaungana naye kama umefanya wewe. Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, umetueleza kunako aya Mwenyezi Mungu anavyoeleza namna ambavyo wanadamu wakipata fursa ya kutumia chao kwa ajili ya kuwasaidia na kuwahudumia yatima na watu wasiojiweza, wana kheri nyingi sana wameandaliwa.
Yalla yalla. Naam. Sahih.
Sasa hizi kheri zinaonesha ni kheri ambazo ni tofauti tofauti baada ya kuyafanya haya ambayo wao watayafanya kwa watu wenye uhitaji.
Sahih.
Sasa tunataka kwamba kujua miongoni mwa faida katika hizo ambazo tunaweza tukazivuna ikiwa tutatoa chetu japo kidogo au kwa wingi wake, namna gani tutaanza kupata kheri kuanzia hapa, kadhalika na kheri za baadaye kwa akhira.
Sahih. Naam. Bila shaka tunasema al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, ziyadatul khairi warizqi ma'al ihtimami bikafalati al-yatim.
Naam. Naam.
Bila shaka kwa yoyote yule ambaye atakayelibeba hili likaingia katika moyo wake likamgusa, akaona ni kama jinsi ambavyo akavuta picha, akaona je, watoto wangu kama ndio angekuwa katika hali ya namna hii, je, mimi nafsi yangu ingekuwa katika hali ya namna gani?
Naam. Naam.
Akalibeba kama la kwake biidhnillah subhanahu wa ta'ala, Allah atamfanyia ziada ya kheri, lakini kadhalika Allah atamfanyia ziada ya rizqi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Riziki.
Yani kuwalea yatima, lakini kadhalika vile vile na watu wenye hali duni wasiojiweza, ukawatazama kwa ukaribu mno, ukakidhi zile haja zao na kutatua shida zao za aina mbalimbali. Hii inapelekea Mwenyezi Mungu kukuzidishia wewe kheri hapa duniani wa riziki, lakini kadhalika hata kama riziki zako zinapinda pinda, Allah subhanahu wa ta'ala atazitengeneza na zitakuwa ni riziki zilizonyooka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Haya yatapatikana kwa wewe kufanya nini? Ma'al ihtimami bikafalati lyatim, ni pale ambapo unapoguswa, unapolisikia jambo linalomuhusu mtoto yatima au linalohusu watu wasiojiweza, ukaguswa na hilo na ukalibeba kwa umuhimu wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, Allah atakupa kheri nyingi, na bila shaka Allah atakuwasiia katika riziki zako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Katika hali ya namna hiyo tunasema innal kafila alyatima muamalatu auladihi fil infaqi wal ihsani wat tarbiyati wa ghairi dhalik. Bila shaka tunasema innal kafila alyatim, hakika yoyote yule ambaye anayewalea mayatima kwa kukidhi haja zao, kama hivi ambavyo tunavyosema panahitajika biidhnillah subhanahu wa ta'ala nguvu ya kuweza kuwafanya hawa wakasome katika mashule ya aina mbalimbali. Muamalatu auladihi, tena akafanya vile vile jinsi ambavyo anavyoguswa Kutokana na watoto wake, ikiwa wanataka kwenda shule, yuko tayari kunyang'anya, yupo tayari kufanya jitihada za maksudi, yupo tayari kuuza hata kilicho chake ili mradi watoto wake waende shule. Nawe ukaguswa na hali ya namna hii fil infaqi, katika sala zima la matumizi na kuwasimamia katika shida zao za aina mbalimbali, wal ihsan, lakini kadhalika na kuwafanyia ihsani za aina mbalimbali, watarbia, na kuwapa malezi yaliokuwa bora, wa ghairi dhalika, na mfano wa hayo, ziyadatul khairi warizqi.
Riziki.
Matukio haya kama utayafanya ewe ndugu yangu, bila shaka kuna ziada kubwa kabisa ya kheri. Allah atakuzidishia kheri za aina mbalimbali, na hata riziki yako pale ulipotoa Allah subhanahu wa ta'ala atakuzidishia maradufu tena bila ya kutarajia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tuna makundi ambayo ya watu wasiojiweza tunawahudumia na kimbilio lao ni kwetu sisi.
Naam.
Tuna makundi ya watoto mayatima ambao tunaowahudumia na kimbilio lao ni kwetu sisi.
Naam.
Ukiona tumekuja kwako, maana yake mzigo kwetu umekuwa mzito. Jitoe ewe ndugu yangu, kama alivyofanya ndugu yetu huyu katika ardhi ya Uingereza biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sio tajiri sana huyu kusema fedha yake haina mahala pa kwenda, la, bali alitazama akaona, je, neema hii ninawezaje kuiacha au kuipiga teke katika mazingira kama haya? Allah amlipe kheri yeye pamoja na wale ndugu zangu ambao tayari wamelifanya hili na bado wanaendelea kuguswa siku baada ya siku. Maana kuna mmoja yeye alitoa gharama, yani kiasi fulani cha fedha, lakini baada ya siku mbili akanambia, shekhe, naweza kuongeza?
Naam.
Nikamwambia naam, penye kheri ndio inatakiwa kuongeza zaidi biidhnillah.
Naam.
Basi akafanya ziada katika mazingira kama hayo. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunafanya utaratibu tukusanye ili tununue vifaa vinavyohitajika na watu ambao tunawahudumia waende katika mashule mbalimbali wakiwa na furaha na faraja.
Naam.
Kuna wale ambao wanasoma day, kuna wale wanasoma boarding, wote tunawahudumia.
Naam.
Hivyo wewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala una nafasi kubwa kutunga mkono katika hili. Allah yu tayari kukulipa mazuri ya hapa duniani na mazuri ya akhera. Na mnamo tarehe 6 tutakuwa na dua maalum ambayo dua hiyo wanavyoni wanasema itapofanywa dua hiyo baada ya mtu kutoa sadaka yake lilfuqarai walmasakini walaitam, kwa ajili ya mafakiri, lakini kadhalika na maskini na mayatima, basi mtu huyo natija itakayopatikana ni nini? Hafidhahullah, Mwenyezi Mungu atamlinda mtu huyo tula sanatihi, katika mwaka wake mzima.
Mzima
Wayarzuquhu, na atampa yassara Allahu lahu al-arzaq, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtu huyo atamfanyia wepesi wa riziki zake Subhanahu wa Ta'ala.
riziki zake
Lakini wanajaha lahu almaqasid, lakini kadhalika na nia zake, maksudio yake, malengo yake, Allah ndani ya mwaka huo hawezi kumwacha, bali atamkidhia malengo yake biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Ameshangaza sana huyu ndugu yangu katika ardhi ya Uingereza.
ya Uingereza.
Kumbe watu wapo shekhe, wenye imani na yakini na wale ambao wanaguswa katika mioyo yao nje ndani, wallahi wapo.
Sahihi shekhe. Yaani shekhe, mimi nilichokibaini kwa huyu mwamba ni namna ambavyo alivyoguswa Mwenyezi Mungu alivyotueleza yani tushindane katika kheri.
Naam, naam, sahih,
Basi yeye nafikiri jambo limemgusa sana kwa sababu lina asilimia 100% zote zina kheri, lakini kheri ambayo inamrudia yeye mwenyewe.
mwenyewe sahih,
Sasa hili jambo ni ambalo limemgusa na wapo wengi ambao wanauguswa, isipokuwa tu kuna watu ambao ni wazito tu kuwapa watu wenye moyo namna hii kuweza kuwafikishia taarifa hizi. Sasa ndio maana tunawaambia huenda wewe usifanye, lakini yule mwenye uwezo wa kufanya wewe utakuwa umeshiriki.
sahih. Mtume anasema addalu ala alkhairi kafailihi, yeyote yule ambaye atakayemjulisha mtu katika kheri na yule mtu akaifanya hiyo kheri, basi wewe uliyemjulisha mtu kheri hiyo, nawe utapewa malipo ni sawa na yule ambaye aliyeifanya kheri hiyo.
Naam. Naam. Naam.
Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad.
Allahu akbar. Sallallahu alayhi wasallam. Ewe ndugu yangu ambaye tufuatilia muda huu, jambo ambalo liko mbele yetu, kumbuka kwamba tuna jambo la harambee kubwa kabisa kunako kuwasaidia watu wasiojiweza, kadhalika na mayatima ambao tuko nao. Imekuwa ni makundi yetu haya ambayo yanatufikia sisi kila panapotokea jambo lake, shida la aina yoyote, basi kutufikia kwetu sisi na kutueleza kwa namna gani tunaweza tukawasaidia kwa namna moja ama Nyingine. Hivyo sasa wewe ambaye unapata taarifa hii, ndugu yangu, chukua jitihada za maksudi kabisa, namna unavyoweza kupambana, kupigana kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya mwanao, ili aweze kusoma, aweze kuandaa maisha yake ya baadaye. Ewe ndugu yangu, chukua nafasi hii pia, andaa maisha ya mayatima hawa na wao waishi katika hali iliyokuwa bora. Chukua nafasi hii, andaa maisha ya watu hawa wasiojiweza, ili na wao baadaye waweze kuwasaidia watu wengine wenye hali za namna hii. Ni kheri ambayo utaifanya wewe, lakini itakuwa na mwendelezo, kwa sababu wao wakifanikiwa na wao watarejesha katika wale ambao hawajiwezi. Kwa hivyo ndugu yangu, tumia fursa hii. Unacho kidogo, toa kwa udogo wake ambao uko nao, lakini unacho kingi, toa kwa wingi, kwa sababu kanuni, ukiwa na kingi ukatoa kwa wingi, basi kinarudishiwa mara mbili au mara 10 zaidi ya kile ulichokitoa. Hivyo chukua jitihada za maksudi kabisa kuweza kutoa ulichonacho sasa, kutumia tuwasiliana nasi kupitia namba hizi ili uweze kupata taratibu uliokuwa bora kabisa wa namna ya kuweza kutuma hiyo sadaka yako ambayo uliojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kheri nyingi zitapatikana kwa wewe ambaye mambo yako yamekwama, biashara ziendi vizuri, mipango yako haiendi vizuri, kazi zinaharibika siku hadi siku. Kheri hii huenda ikaenda kasimamisha majambo yako, riziki zikafunguka vizuri, mabiashara yako zikafunguka vizuri, kadhalika mipango yako yote kamilika, kwa kuwa umetoa kwa ajili ya kuwasaidia watu wasiojiweza na watu ambao wenye uhitaji kwa namna moja ama nyingine. Ndugu yangu, tunakwambia tu tumia fursa hiyo. Huu ni mlango ambao ni mwepesi sana kufikia na malengo, ila ni mgumu kwa kuwa unahitaji moyo wenye ithibati ya kutoa kile walicho nacho. Ndugu yangu, mimi nikwambie tu, toa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa katika mengi na mazuri unayo yataraji na kuyatamani biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tumeangalia miongoni mwa faida chache ambazo za kuzipata, lakini kumbuka, baada ya faida hizi kuna dua ambayo mwisho wa siku itafanyika kwa ajili yako wewe, dua ambayo mtu akifanyiwa kwa ajili yeye ametoa kwa ajili ya yatima na watu ambao wasiojiweza, bila shaka ni dua ambayo haina pazia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunataraji kuwa atatupa katika yale ambayo tunayoyatamani na kuwataraji biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Nikwambie, mwisho wa kipindi hichi ni mwanzo wa kipindi kijacho biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Nikwambie, mhamasishe mwenzio na wewe fanya kwa ajili yako, kheri nyingi zitapatikana. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.